Serikali imewataka Watanzania kuzichangamkia fursa zilizotolewa na serikali ya watu wa China kwa kufungua milango na kurahisisha upatikanaji wa elimu ya juu kwa kufuata taratibu rahisi zilizowekwa. Tujiunge na Ezekiel Mwambopo kwa taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Ave Maria Semakafu wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya vyuo vikuu vya China yaliyofanyika kwenye ukumbi wa Nkrumah katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika hotuba yake hiyo ya ufunguzi, Naibu Katibu Mkuu huyo pamoja na kuishukuru serikali ya China kwa kutoa fursa hizo, pia ameonya dhidi ya vitendo vya baadhi ya watu wasioaminifu kutumia nafasi hiyo kuanza kujihusisha na njia mbalimbali za utapeli na kuwadanganya Watanzania, kauli iliyoungwa mkono na kiongozi wa ujumbe wa wawakilishi wa vyuo vikuu vya jimbo la Henan la nchini China.
Haijalishi wewe unatokea shule za kata, uwezo wa wazazi wako ni wa chini, unaweza ukajaribu ukaweza kufaidika na hizi scholarship ambazo zinatolewa. Kwa hiyo ningeomba sana kwetu sisi tulioko hapa tukawe mabalozi ambao tutaweza kupeleka na taarifa kwa wengine, tuwape contact za Soma wakaone.
Government provide a lot of scholarships, okay, for the students from Tanzania to study in Henan universities, and we apply a lot of scholarships.
Katika maonyesho hayo, vijana wamejitokeza kujisajili ili kuwania nafasi za kwenda kusoma China kwa ufadhili wa serikali ya China, ambayo ni miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakifanyika. Wakati yote hayo yakiendelea, ubalozi wa China nchini Tanzania pamoja na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Watanzania wenye nia ya kwenda China, pia utaendelea kuhakiki shughuli zote zitakazokuwa zinahusu safari za kimasomo.
First time we are organizing a higher education exhibition exclusively from China, featuring 6 universities from Henan province. And today you see the event is very well attended.
Because the scholarship, the deadline is very close by the end of June. So for this year, the students want to study from this September need to come to us as soon as possible. Otherwise, you have to wait for another year.
Sasa nimeona kwamba nichukue fursa kumleta kijana wangu kwa ajili ya kuja kujaribu bahati yake kwenda masomoni China kwa ajili ya engineering na civil engineering.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.